Sio pointi. Alafu wewe mnasagana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mnakuwa mashoga, mnakuja nyinyi mna tabia mbaya, mbadilike. Kwa vile ni Sodoma na Gomora, mnakuja kumalizwa, mtakuja
Sema no one. Sijasema term one. Don't bring nonsense here.
uhuru na kitu yenye inaitwa amani. Hakuna red kwa hii flag. Kuna hapa blue, kuna nini green.
William Ruto ameanza kupora, zingine anapatia ile mtu anaongea.
Ingine Mungu atusamee kwa sababu ile inaniumaga ni pale Jomvu.
Kwa nini?
Tulikuwa tunapita tukitoka huko, tumechapa, tumepiga hiyo mbaya sana. Umejaza hapa hivi, macho imetoka hivi na usikii. Devil is a liar.
William Ruto ameanza kupora, zingine anapatia ile mtu anaongea.
Nani akose base? Before you start introducing me to how you look like you don't have a base.
Oh yeah.
Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi.
Ndio. My God.
Ati anafanya empowerment.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ukiniangalia vizuri, nani akose base?
Ile pini alikuwa anataka ni kuleta mtu wa soprano hapo aseme ho, akifikiria atavunja mlima.
Kuna wakati tuliribu mwanamke moja watu 8.
Really?
Niambie ni ubwa za aina gani hizo? Ni kuisha na kuisha. Wanaume 8. Ingine Mungu atusamee kwa sababu ile inaniumaga ni pale Jomvu.
Kwa nini?
Tulikuwa tunapita tukitoka huko, tumechapa, tumepiga hiyo mbaya sana. Umejaza hapa hivi, macho imetoka hivi na usikii. Devil is a liar. Tukapitia hapo Jomvu. Mama alikuwa ameweka kajiko hapo, hiyo ndio uniuma tu. Ameweka kajiko hapo, ameweka tukuni chini ndio hiyo kaugali kaive. Tukapita na ile sima na sufuria. Tukaenda nayo. Hiyo ndio kitu inaniumizaga hiyo.
Aha.
Ruto tunakwambia ukweli, tunakwambia ukweli, rudia na urudie Mungu na ujue, rudia Mungu tafadhali, ukiomba msamaha ya ukweli. Si tunaomba msamaha ile hakuna msamaha, hakuna mahali nafikia. Hakuna hizi msamaha penye nafikia, hizi nafikia hapa chini, Mungu hawezi kusikia. Wajaluo muache kudanganywa. Muache kudanganywa Wajaluo, muache kudanganywa. Huyu Samoei Ruto si mtu wa maendeleo. Si mtu mwenye mtazamo bati ataleta maendeleo, ni mtu mwongo.
Mbali sana
Na ukora ndiye ameleta, na ukora ndiye amejaa nao kwa mdomo. Mkora ndiye amefanya. Jana alikuwa na vile jana alikuwa naongea ati chuki sijui nini sijui chuki, chuki gani hiyo? Nyinyi sana sana Mount Kenya, Mount Kenya. Mkiongea lugha moja, kwani mnataka lugha moja ndiyo anunue supermarket yenu? Mtaki kuweka ukabila zingine. Nyinyi mwenyewe mnaongea, mkifanya kitu mnaongea kabila moja, mkifanya kitu mnaongea kabila moja. Sasa hiyo mimi nauliza, kabila moja ndiye atanunua hiyo supermarket yenu hiyo? Ukabila imeingia na ukabila na haitawahi isha. Ukabila imeingia, supermarket inaletwa na ni kabila moja. Msaada ikiletwa ni kabila moja, vitu wakipeana ni kabila moja, vitu wakiongea ni ukabila moja. Sasa sisi tunauliza, hii Kenya tunaenda wapi? Huyu ukabila hakuna mahali itapeleka mtu. Sisi tunajua mbinguni watu wanaongea kabila moja. Mimi mwenyewe najua mbinguni watu wanaongea kabila moja. Mimi sijui hata kabila ngapi. Sijui hata watu wataongea Kizungu, sijui watu wataongea Kiswahili. Mimi najua kabila ni moja.
Umekucha.
Unajuaje?
Ni ukumbafu.
So yote tano tisa ni ya kwamba I am not going to apologize. Let them know. Wale wachache ambao walitusi Mama Samia Suluhu, ambao walienda kufuruga Mama Samia Suluhu. Ninawakumbusha kwamba Watanzania hawana time na nyinyi. Watanzania hata wafuatiangi vitu zenu, hawana time na nyinyi, hakuna kitu wanaofuatilia. Stop wasting your energy, mkitweet, mkifanya nini zote, Watanzania wanapenda Mama Samia Suluhu. I'm not going to apologize. Na ndo maana unaona bendera ya Tanzania.
Oh yeah.
Bendera ya Tanzania, umeona kuna damu pale popote? Umeona kuna red pale popote? Inamaanisha ni nchi ambayo ilichukua uhuru na kitu inaitwa amani. Hakuna red kwa hii flag. Kuna hapa blue, kuna nini green, yellow na black. Unapatia point. Inamaanisha ya kwamba damu ambazo nyinyi mmezoea kumwaga hapa msipeleke Tanzania. Na mbadilike nyinyi majenzi, nyinyi majenzi mbadilike. Mkuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Unasikia? Sio mnakula Big G, wewe ni msichana wa miaka 21, unapepeta mzee wa 53 years na unajiita Gen Z, unadhania ni laana, unakula babu yako. Unapatia point. Unapatia point. Alafu wewe mnasagana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mnakuwa mashoga, mnakuja nyinyi mna tabia mbaya, mbadilike. Kwa vile ni Sodoma na Gomora, mnakuja kumalizwa, mtakuja kufa siku moja. Mtakuja kuangamizwa siku moja. Mimi nakemea dhambi na dhambi nitaikemea peupe mchana, na hakuna kitu mtafanya hamuachi kutusi Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu ni kiongozi bora na nini? Asiulize swali, yeye ni Gen Z, anauliza swali kama nani hapa?
Tutapiga hiyo matako yako teke. Who did this to us?
God have mercy upon.
Sema no one. Sijasema term one. Don't bring nonsense here. Tutakopana na wewe bure. Mimi sijasema term one, wewe usiletee ujinga wewe. Maana mtaenda mkate hapo muedit mseme nimesema term one. Mimi term mbili ama 10 I have no problem. Nitairiwa 72. So what? Just come, just come, just go, just come. Whoever come is a vandit. Thank you. Maliza yako 10 ama ngapi?
Hiyo ni sawa.
Wanaume toka kule. We, usiki marashi hizo fala wewe, toka huko. Toka. We ni mwanaume, wewe huyu. We ni msichana. We ni msichana. Mbona kifua yako imekauka hivi? Na nyinyi naye. Tumeonea wapi? Wewe umuoni?
Si unataka ukweli? Ikapigwa kura. Huyo Profesa Kindiki akapata kura 27. Ule rafiki yangu Rigathi akapata kura 5. Unasikia? Sasa wakati hawa viongozi wameniletea majibu, nikawaambia wacha nifikirie kama vile tutakavyoenda. Mwisho nikawapasuade, nikawaambia sikizeni. Nalaumiwa mlimani kwamba mimi nimeshikana na viongozi wachanga, viongozi vijana. Sijui Ndindi Nyoro, sijui Kimani Ichung'wah, sijui nani, hawa vijana wadogo wadogo. Na hata huyo profesa ako katika kiwango hiyo. Nikamwambia ili tusionekane kwa watu wa mlima, pengine nimechukua vijana, wacha nichukue huyu mzee karibu wa rika yangu, pengine mzee kidogo kuniliko, shingo upande. Wakaniambia wewe ndio kuamua. Sawa. Mimi nikaamua, tukaenda pamoja na ndugu yangu Rigathi. Hiyo ilikuwa ni miezi mitatu kabla ya uchaguzi, si ndivyo?